Kuna kiongozi ambaye wa Yanga Afrika kwa anaamini kwamba Clement anaweza kucheza Yanga senior team na akaisaidia. Kwa hiyo Yanga walitoa uwezekano wa Clement kutolewa kwa mkopo katika timu yoyote itakayokuwa inamhitaji. Kwa hiyo Clement Mzize alitolewa kwa mkopo, alisaini mkataba na Singida, tulisaini mkataba Singida United kwa miaka 3 ili acheze Singida ligi kuu. Bahati nzuri kwa Clement Mzize, siku ambayo tulikuwa tumesaini mkataba kule Singida ndio siku ambayo wale Olympic Marseille walileta ofa. Naam, Clement alikuwa anaendesha bodaboda wakati ameanza kuendesha bodaboda wakati yupo tayari kwenye kituo. Sasa kwa sababu Clement Iringa sio nyumbani kwao, Clement kwao ni Tanga na hakuwa na mtu anamtegemea, kwa hiyo asingecheza mpira.
Okay.
Kwa hiyo tulipata ushauri kwa wadau na watu kwamba Yasmin anaweza kutusaidia kisheria, akakaa na Yanga, akakaa na Singida, kijana akapata nafasi ya kucheza mpira, na ndio maana Yasmin akaingia hapo. Toka hapo tukampa jukumu la kuendelea kusimamia kijana. Mimi naitwa Saidi Abdallah Chitalula. Ndio mwalimu nilikuwa namfundisha Clement Mzize, lakini ndio mchezaji ambaye ametoka kwenye kituo changu. So nilikuwa nafundisha kwenye timu tofauti.
Kwa maana hiyo kama Singida angekuwa amewahi kidogo, manake angesajiliwa wakati huko Singida.
Naam, kama angekuwa Singida wamewahi ama ile ofa ingechelewa kuja, nadhani hata wiki moja mbele, kwa sababu Yanga walikuwa wameshatoa kwa ya Singida, nadhani wangekuwa wamemruhusu, na wakati ule Singida walikuwa wako kambini Arusha, na kumbukumbu yangu mimi alitokea kutusaidia. Baada ya hapo kuna ofa zipo nzuri tu ambazo kijana anatamani kwenda kucheza. Mimi naongea naye kila siku, anatamani kwenda kucheza. Huu mgogoro kati ya uongozi wa Yanga na Yasmin unatakiwa uishe, tuko sehemu uishe, kila mtu afanye kazi kwenye majukumu yake, kijana apate fursa aende akacheze mbele ya safari.
Yeah. Kwenye line tupo na moja kati ya watu ambao wameweka mchango mkubwa sana ndani ya mchezaji wa kimataifa wa Tanzania ambaye tunategemea kwenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, na ukimzungumzia Clement Walidi Mzize au Clement Francis Mzize, ni mmoja kati ya vijana ambao sasa hivi imekuwa lulu na amekuwa akicheza kwenye timu ya taifa Tanzania. Sasa nimemtafuta Saidi Chitalula, mmoja kati ya makocha wa hapa Tanzania, ili tuweze kuzungumza baadhi ya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine watu hawayafahamu kuhusiana na Clement Francis Mzize mpaka kufika Yanga, mpaka kufika hapo alipo. Huyu ndo kocha ambaye alisababisha Mzize kuwepo katika klabu ya Yanga. Habari ya muda huu, Chitalula?
Salama kabisa, habari ya kazi?
Safi kabisa. Ingekuwa vyema tutambulishe jina lako vizuri kabisa tuweze kumfahamu Saidi Chitalula. Pengine tunamtamka vibaya na pengine hatumtambulishi inavyostahili, anaweza akajitambulisha mwenyewe atupe taarifa zaidi.
Mimi naitwa Saidi Abdallah Chitalula.
Ndio.
Kwa hiyo hilo jina langu kamili, hamna shida.
Na ndo kocha ambaye ulikuwa unamnoa Clement Francis Mzize hapo Iringa, au upo wapi?
Ndio mwalimu nilikuwa namfundisha Clement Mzize, lakini ndio mchezaji ambaye ametoka kwenye kituo changu. So nilikuwa nafundisha kwenye timu tofauti.
Ndio.
Tulikuwa tuko wote kwenye kituo changu, mimi namiliki kituo kinaitwa Young Stars Sports Academy, ipo Iringa Kihesa hapa Kichangani. Kwa hiyo baada ya kuona kijana katika watoto wanacheza mitaani, nikamchukua nikawa naye kwenye kituo changu muda mrefu kidogo.
Kinaitwaje? Ndio. Hebu hicho kituo kitaje tena.
Baadaye nilitoka Iringa nikaenda kufundisha timu moja inaitwa Ilula Tigers pale Ilula. Kuna shirika la IOP walianzisha timu pale, wakanipa jukumu. Kwa hiyo nikaondoka na baadhi ya wachezaji wangu wa kituo changu pale kwenda nao kule, akiwemo Clement Francis Mzize. Kwa hiyo baada ya kucheza ligi ya mkoa mwaka 2021 mkoa wa Iringa, nilikuwa nimewasiliana na mwalimu Swati Mbuna kwamba mimi na kijana anacheza striker na mimi anaweza. Kwa hiyo kama wao pale watapata nafasi wakati wa majaribio, nipe nafasi nimlete kijana aje aonyeshe ambacho anacho. Bahati nzuri ulipofika wakati wa majaribio, Mbuna alikumbuka, akanipigia simu, mwalimu, mlete yule kijana tumuone. Kamleta Clement, fanya majaribio, akafaulu kuingia kucheza Yanga under 20.
Lakini wakati ukimfundisha Clement Mzize, kipindi cha nyuma anasema kwamba alikuwa dereva bodaboda. Kwa hiyo wakati bado yuko chini ya kituo chako alikuwa bado anaendesha bodaboda.
Naam, Clement alikuwa anaendesha bodaboda wakati ameanza kuendesha bodaboda wakati yupo tayari kwenye kituo. Sasa kwa sababu Clement Iringa sio nyumbani kwao, Clement kwao ni Tanga na hakuwa na mtu anamtegemea. Kwa hiyo aliamua kuingia kwenye hiyo kazi ya bodaboda ili kujikimu kwa mahitaji yake ya kila siku. Kwa hiyo alikuwa anacheza huku anafanya kazi yake, asubuhi akitoka mazoezi anaendelea na shughuli zake za pikipiki hivyo hivyo. Na siku za mechi kama tulivyokuwa Ilula, alikuwa anakuja siku za mechi anacheza mechi na kurudi. Alikuwa akai yeye kambini kule Ilula. Kwa hiyo ndio tulipokuwa tunaishi naye.
Kwa maana hiyo ni kwamba Clement Mzize kitu ambacho kilimpeleka huko Iringa kilikuwa ni kitu gani? Ni kwa ajili ya kutafuta maisha, ni kwa ajili ya mpira, au ni kitu gani mpaka kuwa dereva bodaboda mpaka kugundulia kipaji chake?
Clement alipomaliza shule ya msingi alikuja Iringa na kaka yake, alikuwa anaishi hapa, kwa hiyo alikuja hapa wote katika harakati za maisha. Ndio mimi nilipomuona katika viwanja vya watoto wakicheza.
Lakini jinsi ambavyo mlikuwa mnaishi na Clement Mzize mpaka sasa, tuseme kwanza kwa kipindi kile kilikuwaje? Yaani maisha yenu yalikuwaje kipindi hicho, maisha yake na uwezo wake, mikwamo na hapa na pale na matumaini yake, vingine ambavyo pengine sisi hatujui.
Clement mimi naishi naye kama mwanafunzi wangu, lakini pia kama mzazi wake. Kwani katika changamoto za maisha, unajua mapito ni mengi. Ilifika wakati mchakato wa football huu alikata tamaa, alichoka, ndio maana ukaona mzee pikipiki na nini, kwa sababu alihisi kutoka tukugumu. Lakini tuliendelea kupeana moyo, kuaminishana inawezekana, na mimi nikachukua jukumu la kutafuta sehemu tofauti tofauti kumpeleka akaonyeshe uwezo wake. Basi mimi tulipoanza kuja kufanya majaribio Yanga, akapata fursa ya kuonyesha uwezo wake na kuingia hapo. Lakini ni mchezaji mwenye nidhamu, mwenye kipawa kikubwa sana, ambaye anajituma na alikuwa na ndoto na huo mpira. Bahati mbaya tu baadhi ya mambo yalitaka kumkatisha tamaa.
Mambo gani ambayo ilitaka kumkatisha tamaa?
Na baadhi ya mambo kama hizo changamoto za kimaisha, ndio maana ukaona story ya bodaboda inaongelewa kwamba unajua unapocheza mpira ukiwa bado hujatoka haulipi. Ni mpira ni mchezo wa kutoa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hapo katikati alitaka kukata tamaa, ndio maana ukawasikia habari ya bodaboda. Lakini baada ya kurudi tena kwenye mpira na kugundua amepata fursa ambayo anatakiwa akiongeza juhudi atafanikiwa, ndio maana anaongeza juhudi hapo alipo na kweli anafanikiwa, juhudi zake zinaonekana.
Na vipi sasa kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo uliweza kumsaidia wewe, kwa upande wako unafikiri ni nani ambaye amembeba mpaka hapo alipo Mzize, kabla ya mambo yote, kabla hajafika hata Yanga, connection ilikuwa ni nani hasa ukasema kweli huyu ndo akamsaidia kwa kiwango kikubwa?
Yaani Mzize kufika Yanga Afrika hakuna mtu yoyote aliyokuwa amebeba zaidi yangu mimi mwenyewe kuwasiliana na mwalimu Fred Mbuna na kutupa nafasi ya kijana kuja kuonyesha uwezo wake hapo Dar es Salaam.
Ndio. Kwa maana yake hapo tunazungumzia connection kwa hapo.
Hao watu wengine walikuwa nao hapo Dar es Salaam, kina mwalimu Fred Mbuna, Ali Maulidi, Mwinyi Zahera na watu wengine.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuwa sasa ameshaonekana anafanya vitu vikubwa, watu wengi waliingia, lakini mimi na yeye ndio tulikubaliana, cheza mpira, tutasaidiana, utapata nafasi. Ikafikia nikamchukua nikamleta hapo chuo cha sheria kuja kufanya majaribio Yanga under 20 na akafanikiwa. Kwa hiyo mimi Saidi Chitalula na yeye Clement tulikubaliana. Alipokuwa anakata tamaa kucheza mpira, nilimwambia utacheza na utapata pesa, una talent, kila kitu, jitume, mimi nitakusaidia kutafuta sehemu connection, twende ukacheza. Tukaja Yanga.
Kwa hiyo maana yake hata nauli ya kutoka Iringa ni wewe pia ulitoa.
Yeye alitoa na mimi nilitoa, kwa sababu yeye pia alikuwa na shughuli, anafanya kazi. Kwa hiyo mimi na yeye tulifanya vile, kila kitu tulifanya kwa pamoja, tukaja Dar es Salaam.
Ndio. Kwa hiyo unaweza kusema wewe njia ndio ulikuwa unamuonyesha pia zaidi.
Ndio.
Bila shaka wakati amefika Yanga haiwezi kuwa rahisi, maana yake hata mawasiliano chochote ambacho anaweza kakwama, mtu wa kwanza na mtu rahisi kumwambia alikuwa ni kocha wake ambaye ni wewe pia. Vitu gani alikuwa anakuambia wakati uko Yanga, namna gani ana changamoto anazopitia?
Changamoto kubwa ya kwanza wakati kwa Yanga under 20 ni maisha Dar es Salaam, kwa sababu alikuwa anajitegemea na timu za under 20 kama unavyojua walipi mishahara na wanatoa posho ndogo sana. Wakati ule Yanga kwa dola 100,000 kwa mwezi.
Hiyo pesa anatakiwa anapoishi, ale, nauli, magazini. Ni changamoto za maisha katika utafutaji kawaida, lakini kuna kipindi iliwahi kumwelesha tamaa. Leo nikwambie, alishawahi kutaka kuondoka, akanipigia simu, mwalimu, bora nirudi nifanye shughuli zangu, maanake naona hali inazidi kuwa ngumu. Basi nikamshauri arudi mazoezini aende. Ndio mwalimu Mwenye aliposikia anataka kuondoka, walimu kina Mbuna, alikuwepo mwalimu Lazakisiwa, wakakaa naye kikao, wakamshauri, wakaendelea. Mwalimu Saidi Maulidi akampeleka, kuna timu inaitwa Lajaa. Lajaa hawa ni watu fulani wanacheza ile Ramadhani Cup sana, na pia ni wenyeji wa Iringa. Akampeleka kule akacheze, wakawa wanaendelea kumsupport. Basi akakaa sawa mpaka kwa leo kufikia ametulia, anaendelea na maisha mengine.
Kwa hiyo Rajaa ambao pia ashaye kuwataja katika interview zake kwamba wapo Kariakoo pale.
Naam, Lajaa walimsaidia baada ya kuwa mikwamo mingi hapo Dar es Salaam, waliingia kumsaidia hapo kwa sababu ilikuwa maisha magumu kwa kweli wakati
Kwa maana hiyo alikuwa anakaa na watu wa Rajaa ndo alikuwa anamsaidia mpaka mambo mengine akaja kukaa taratibu, kukaa sawa sawa.
watu tofauti tofauti wakiwemo Rajaa. So hakuwa anaishi na Rajaa, alikuwa anaishi kwa na ndugu yake, lakini Rajaa kwa sababu alikuwa anacheza mechi huku kule, walikuwa wakiwa na mechi zao wanacheza, kwa hiyo na wao wakawa wanamsaidia katika kundi la watu wanamsaidia. Rajaa ni mmoja wapo, lakini hakuwa anaishi kwa Rajaa.
Okay.
Na
Na ile mbinge mbinge ya kuingia mpaka Yanga sasa timu ya wakubwa. Bila shaka mimi najua mawasiliano yako na yeye yalikuwa ni ya karibu sana, kwa sababu kwa chochote kile kiwe kizuri au kiwe kigumu ambacho anakipitia ilikuwa lazima tu amtafute kocha Chitandula, bwana huku kuna hiki na hiki, unasemaje bwana, nimepata bahati ya hiki na hiki na hiki. Ilikuwaje ile mpaka kupewa nafasi ya kuingia mpaka timu ya wakubwa kwanza kucheza? Mawasiliano yenu yalikuwa yanazungumzwaje?
baada ya mwalimu Zahera kuridhika na kiwango chake pale under 20 akiwa mkurugenzi wa ufundi, aliwaconvince walimu Nabi na Kaze kwamba kuna kijana yuko under 20 na naona ana uwezo afanye mazoezi timu kubwa ili apandishwe. Baadaye walimfuatilia wakagundua ana uwezo, wakawaambia uongozi kwamba kijana anatakiwa kupandishwa. Bahati mbaya kwa wakati huo hakuna kiongozi ambaye wa Yanga Afrika kwa anaamini kwamba Clement anaweza kucheza Yanga senior team na akaisaidia. Kwa hiyo Yanga walitoa uwezekano wa Clement kutolewa kwa mkopo katika timu yote itakayokuwa anamhitaji. Kwa hiyo Clement Mzize alitolewa kwa mkopo, alisaini mkataba na Singida, tulisaini mkataba Singida United kwa miaka 3 ili acheze Singida ligi kuu. Bahati nzuri kwa Clement Mzize, siku ambayo tulikuwa tumesaini mkataba kule Singida ndio siku ambayo wale Olympique Marseille walileta ofa ya kumpeleka trial kijana kule Ufaransa, wanamtaka akafanya majaribio, wamemuona anafaa, anaweza kuwa mchezaji mzuri baadaye.
Ndio.
Baada ya ile ofa kutokea, Yanga Afrika nadhani wakasuka, wakagundua wamemwacha mchezaji, wanamruhusu mchezaji kuondoka ambaye ni bora sana. Hapo kidogo nikupe pole, hapo ndo sehemu ambayo Sister Yasmin alitokea kutusaidia. Baada ya huo mkutano mkubwa kati ya Singida sasa na Yanga, kwa sababu visa inatafutwa na kutafuta visa lazima ionekane timu gani ametoka, japo wale Olympique Marseille barua ya mialiko walituma kumuomba Yanga.
Hebu kidogo Chitandula. Chitandula.
Wakati huo kumbe Yanga wamesha ruhusu watolewe kwa mkopo na tumesha saini mkataba Singida.
Kwa Chitandula so Chitandula, Chitandula, Chitandula.
Kwa hiyo tumepeleka mikataba ya Singida ubalozini ili tuombe visa ya kwenda, na Yanga wakapeleka tena mkataba wa Yanga Afrika kama mchezaji wao, ili kusudi kama zinafanyika process zipitie Yanga Afrika.
Chitandula. Ndio.
Wale Olympique Marseille wakarudisha, wakatuambia tukae chini tumalize mgogoro ili kijana aweze kwenda kufanya majaribio. Kwa hiyo pale kidogo kuna mushkeli mkubwa, kulikuwa hakuna kusikilizana, sababu viongozi wa Yanga walipanic, walikuwa wanataka mchezaji wao. Nadhani kibinadamu walisahau tena kama wao tena waliona yule kijana hawezi na waliruhusu aende Singida. Kwa hiyo ilibidi tuombe ushauri wa kisheria na mtu ambaye anaweza kutusimamia akamaliza lile tatizo. Hapo ndio tulipounganishwa na Jasmine ili akae katikati yetu tufanye maongezi kati ya Yanga Afrika na Singida, tumalize hili jambo ili kijana aweze kucheza mpira. Kwa hiyo walifikia mwafaka, Yanga wakarudisha pesa Singida, ndio kijana akabaki Yanga Afrika. Lakini sasa muda ukawa umeshapita Wa ile ofa ya kwenda Ufaransa.
Alo Shitandula, Unatembea?
Naam. Hapana, nilikuwa njiani, kwa niko mbeleni tu nimesimama.
Kwa sababu naona kuna sehemu umefika kuna upepo mkali, kuna nini kwa changamoto kidogo. Kwa hiyo umezungumza jambo zuri sana Shitandula hapo.
Okay.
Umesema kwamba wakati kuna kipindi ambacho Yanga wakamtoa Mzize kwenda Singida.
Ndio, waliruhusu aende Singida.
Ina maana Yanga hapo tayari walikuwa wameshamtoa kwenye mipango yao kabisa,
Maana yake waliruhusu aondoke kwamba hana nafasi Yanga, hayupo kwenye mipango ya timu. Kwa hiyo akaenda akasaini Singida Black Stars.
ila kusafiri kwenda Singida.
Hakusafiri kwenda Singida. Siku tuliokuwa tumesaini mkataba kwenda Singida, ni siku hiyo hiyo ndio ilitokea ile ofa ya kwenda France. Kwa hiyo siku hiyo Yanga under 20 walikuwa wanacheza mechi ya Kambiaso Cup na timu moja Igonoel kutoka Burundi kule Chamanzi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo wakati wako kwenye ule mchezo ndio wakapata hizo habari kwamba kuna email imetoka Ufaransa, kijana atakwenda Ufaransa. Kwa hiyo walichofanya Yanga baada ya kumruhusu sasa, kama walivyokubali, wakaamua kumchukua kumpeleka kambini ya Vic Town. Kwa hiyo kijana akashindwa kutoka tena, Vic kuondoka mpaka kwa ridhaa ya viongozi wa Yanga. Kwa hiyo hapo ndio ukaanza mgogoro kati ya Singida na Yanga, nani mwenye haki ya mchezaji. Baadaye ikabidi wakae chini wayamalize ili kijana abaki acheze mpira, lakini wakati wanayamaliza tayari too late, muda ushapita wa kwenda majaribio, ikashindikana kijana kwenda Ufaransa.
Kwa maana hiyo kama Singida angekuwa amewahi kidogo, manake angesajiliwa wakati huko Singida.
Naam, kama angekuwa Singida wamewahi ama ile ofa ingechelewa kuja, nadhani hata wiki moja mbele, kwa sababu Yanga walikuwa wameshatoa go ahead ya Singida, nadhani wangekuwa wamemruhusu. Na wakati ule Singida walikuwa wako kambini Arusha, na kumbukumbu zangu kwamba baada ya kusaini Singida walishakuwa wametoa nauli na kila kitu. Kesho yake asubuhi akimaliza ile mechi, kesho asubuhi aondoke kwenda Singida Karatu kujiunga na kambi ya timu.
Ndio. Ndo hapo ndo wakati huo akaibuka sasa Yasmini Razak ambaye akaja
Na mkuja kusimama ili atusaidie, kwa sababu viongozi wa Yanga sasa kilichokuja kutokea walikuwa wanakana kwamba wakuruhusu
Okay.
na walitaka kumsainisha mkataba senior team kijana, kitu ambacho kingepelekea mtoto kufungiwa,
Okay.
asingecheza mpira. Kwa hiyo tulipata ushauri kwa wadau na watu kwamba Yasmin anaweza kutusaidia kisheria, akakaa na Yanga, akakaa na Singida, kijana akapata nafasi ya kucheza mpira, na ndio maana Yasmin akaingia hapo. Toka hapo tukampa jukumu la kuendelea kusimamia kijana.
Mpaka sasa haya yanayoendelea kwa upande wako, unaona yana afya kwa mchezaji hasa Clement Mzize?
Mimi naona hayana afya kwa Clement, hayana afya kwa Yasmin, hayana afya kwa Yanga Afrika, na lakini hayana afya kwa mpira wa nchi hii, kwa sababu mimi naamini vijana wanacheza ili wapate maendeleo zaidi, na naamini kucheza Yanga na Simba sio mwisho wa ndoto za vijana wa Tanzania sasa hivi.
Ndio.
Ndoto zao ni kucheza mbali zaidi na kupata maslahi makubwa zaidi. Kwa hiyo ni ushauri wangu ni kwamba pande zote zinazokinzana zikae, kijana aruhusiwe aende akacheze kama mwenyewe ameridhia, na naamini kuna ofa zipo nzuri tu ambazo kijana anatamani kwenda kucheza. Mimi naongea naye kila siku, anatamani kwenda kucheza. Huu mgogoro kati ya uongozi wa Yanga na Yasmin unatakiwa uishe, fike sehemu uishe, kila mtu afanye kazi kwenye majukumu yake, kijana apate fursa aende akacheze mbele ya safari.
Kwa upande wako alitoka kwenye kituo chako, bila shaka alikuwa na dokumenti zote za haki ya kufanikiwa kwenye maisha tofauti. Unanufaika na hiki ambacho kinafanyika, kwa maana yeye kuwepo Yanga, kuna namna ambavyo unanufaika wewe kutokana na sheria ambazo zipo, kutokana na kituo ambacho alikuwepo mchezaji?
Yanga Afrika sija kunufaika chochote, lakini wakati kijana na saini Singida, Singida waliwahi kutulipa, lakini wakati wanafanya negotiate kati ya Singida na Yanga Afrika kwenda senior team, Yanga Afrika hawakutulipa, japo kwenye mkataba najua ipo pesa ambayo inatakiwa kuingia kwenye kituo chetu cha Mkuza. Yanga hawakulipa kwa sababu walidai kwamba kwa sababu Singida wameshatulipa, wao hawajibiki tena kutulipa. Kwa hiyo naamini kunakoendelea, kama ikifanyika biashara Young Stars Sports Academy tutapata stahiki yetu kama kituo ambacho tumemlea na kumkuza Clement Francis Mzize.
Matarajio yako pengine ungetamani aende wapi kwenye ofa hizo ambazo zinaonekana? Na kuna ofa zingine zinaonyesha zina hela kubwa sana, lakini hazina maslahi mazima kwa mchezaji, kwa maana kuwa active. Mfano kwenda Qatar, lakini kuna ligi za Afrika ambazo pengine zinafanya kuwa active zaidi kwenye mpira wa miguu. Wewe kama kocha huwa mnakaa mnashauriana, hata kabla kuna ushauri mwingine anaupata kwa management yake, lakini mnashauriana na Mzize pia.
Mimi nadhani ofa ziko nyingi sana na zote ofa bora kabisa. Ofa ya Qatar ni dola 900,000, kuna ofa ya experience dola milioni 1. Kwenye maslahi ya klabu mimi nadhani zote hizo zina mantiki. Sasa hapo ni swala la mchezaji kuangalia wapi yeye ana maslahi mazuri zaidi akaenda kucheza na Yanga wakamruhusu, kwa sababu kote wanapata pesa. Mimi naamini Yanga hakuna sehemu ambayo hapati pesa.
Kwa upande wako wewe unafikiri kwenye maslahi ya mchezaji ni wapi? Maanake huko ndiko ambako pia kuna kugusa, unatamani kumuona Mzize pia ananufaika, na wewe pia najua atakukumbuka kwa sababu umemsaidia kufikia hapo.
Sijajua, sijapita, sababu mimi mkataba wa Qatar wa maslahi ya mchezaji kabisa sijauona. Na usikia, tunausikia, sijauona, lakini kuna mikataba ambayo imekuja
Huo wa dola 20, dola 20,000.
ndio mshahara dola 20,000.
Ndio.
Nilikuwa sijaona, nimesikia tu, lakini kuna mikataba ambayo mimi pia naona nashirikishwa, naiona ina maslahi mazuri. Kwa hiyo nadhani wakikaa, kwa sababu hata hao Qatar mimi nadhani hawajakaa na management ya mchezaji wakaongelea maslahi tena wakabageni, inawezekana wakazidi zaidi ya hapo. Kwa hiyo wakipewa fursa ya kukaa wakaongea, wao wataona na management yake wapi sehemu sahihi kwenda kucheza.
Kwa upande wa Jasmine, kwa upande wako jinsi ambavyo alimsapoti Mzize, management ya Jasmine na Mzize, wewe kwa upande wako unaionaje?
Na mimi nadhani wanaenda vizuri, kwa sababu mimi nadhani kazi kubwa ya Yasmin ni kusimamia maslahi ya mchezaji wake. Nadhani hiyo ndio kazi yake kubwa, na kama wana mchezaji anapata maslahi, alipata maslahi sahihi hapo Yanga Afrika kwa wakati huo wamebageni na Yasmin, maana alifanya kazi yake sawa sawa, na hata huko unakokwenda nadhani anaweza kufanya kazi yake sawa sawa kwa maslahi ya mchezaji wake.
Wanamuita winga, wewe unaipokeaje hiyo?
Mimi niwe mkweli, nisiwe mnafiki. Mimi siamini kama ni winga. Kama angekuwa winga angekuwa ametokea sasa hivi, lakini yupo na Clement toka anaingia Yanga senior team mwaka wa tatu sasa. Asiwe winga siku zote toka mwanzo akawa winga sasa hivi. Hii ni maneno kwa sababu watu wamegombana, wamekosana, wamechafuana. Haya ni maneno tu, na naamini ipo siku yatakwisha, yatapita na kazi zitafanyika, maisha mengine yataendelea.
Chitalula, mimi nikushukuru sana. Najua nitapata wakati mwingine wa kukutafuta kwa ajili ya kuzungumza, kupiga story hapa na pale. Bila shaka tutaungana tena, lakini mimi nakitakia mema kabisa kituo chako ili kiendelee kuzalisha wachezaji wengine wengi wengi. Kuna wachezaji wengine ambao wako hapo,
Amina, wapo wengi na wapo wachezaji pia wametoka, wapo wachezaji wanacheza under 20 Kagera Sugar, wapo wanacheza under 20 JKT Tanzania, lakini yupo mchezaji alikuwa anacheza under 20 Ken Gold, sasa amesaini Dodoma Jiji, anaitwa Faraji Kayanda, aliitwa national team, ni zao pia la Young Stars Sports Academy.
kwa hiyo kuna
Kwa hiyo wapo vijana wengi tu, mazao mengi, na wapo wengine nadhani tutapata fursa ya kuwapeleka tena kwenye timu zingine under 20 msimu huu.
wanazidi kukupa moyo mara baada sasa ya Mzize kuonekana amefanikiwa. Hata kuna wengine pia wamejitokeza kukusapoti au inakuwaje?
Mpaka sasa kiukweli hatuna support yoyote, nipo mimi na vijana wangu, lakini vijana wanatoka kama Mzize leo yupo huko ni gumzo, lakini Faraji naye anakwenda sababu amefika national team, bahati mbaya alipata injury ya kwenda Misri na ile under 20, lakini ndio mchezaji alifunga magoli mengi kwenye ligi ya under 20 Tanzania round ya kwanza, hakucheza na bora kwa sababu alikuwa na injury. Kwa Christopher Kilavo ulimwona Kagera Sugar anacheza hapo. Kwa hiyo wapo vijana wengi wengi wanaonyesha uwezo kutoka Young Stars. Naamini ipo siku Mungu atasaidia tutapata star mwingine tena.
Basi mimi nikushukuru kocha, mimi nitakutafuta tena wakati mwingine tupige story zaidi. Hata ukija Dar es Salaam najua tutapata story zaidi ambazo watu wakufahamu, kwa sababu kama umemtengeneza star basi una kila sababu pia kupewa heshima ya kistar zaidi.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Naam, nilikuwa na Ongea na kocha ambaye aliibua kipaji cha Clement Mzize mpaka sasa tunavyozungumza Clement Mzize, lakini kuna kocha ambaye amempa support mpaka hapo alipo. Lakini mengi kayazungumza, picha ya matukio ambayo yanaendelea na vile vitu ambavyo vinamkasirisha, vitu asivyovipenda, kitu ambacho amekipata ndani ya klabu ya Yanga ambacho kikosa na vitu vingine kama hivyo. Wakati mwingine tutakuja kumtafuta tuweze kupiga story naye kinaga ubaga, tuweze kupata mitazamo yake tofauti tofauti. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Tumeweza kuzungumza na kocha wa Clement Mzize. Mengi na mengi tuendelea kuyatafuta kutoka maeneo tofauti. Tutatafuta mpaka ndugu zake Clement Mzize waweze kutuambia kuhusiana na chochote ambacho wao wanakifahamu. Mpaka wakati mwingine, chao.